Kati mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na Young Africans wakisubiri Januari kuona burudani ya timu zao zitakapokutana, MEddie Kagere pamoja na Kevin Patrick Yondani watapata picha kamili watakapokutana kati ya Rwanda na Taifa Stars, ambako utakuwa ni mchezo wa kirafiki unaochezwa kule Kigali katika kujiandaa na mchezo wa CHAN dhidi ya Sudan, ambako ni mikate ya michezo ambayo inashirikisha wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, kwa kwamba wanaocheza Tanzania kunako Vodacom Premier League watacheza na wachezaji wanaocheza Sudan kunako ligi yao ya nyumbani. Karibu sana kunako taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, basi uko huru kuweza kupokea taarifa yoyote ile ambayo itakuwa inachukua nafasi kote ulimwenguni bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana uweze kuchukua nafasi yako taratibu kwa ajili ya kuweza kupokea informations kibao kwa ajili ya kujua kwamba mchezo ni lini na unachezwa kwa sababu gani na wapi pia. Mimi niko tayari kuweza kujuza. Kazi itakuwepo kati ya Kevin Patrick Yondani Cotton dhidi ya MEddie Kagere MK14 watakapokutana katika mechi ya kirafiki ya kimataifa baina ya Tanzania na Rwanda itakayopigwa Oktoba 14 jijini Kigali. Taifa Stars itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Rwanda ikiwa ni sehemu ya maandalizi yake ya mechi dhidi ya Sudan ya kufuzu finali za CHAN, nayo Amavubi ikijiandaa kwa mechi dhidi ya Ethiopia kufuzu finali hizo mwakani huko Cameroon. Mchezo huo utatoa nafasi ya Kevin Patrick Yondani kutoka Young Africans na MEddie Kagere kukutana mapema zaidi msimu huu kabla ya mechi ya watani wa jadi Young Africans na Simba wanaochezwa mwakani. MEddie Kagere ni mshambuliaji tegemeo wa Simba Sports Club na timu ya taifa lake la Rwanda, wakati Yondani ni beki muhimu kwa Young Africans na Taifa Stars. Kukutana kwa wachezaji hao kutawakumbusha mashabiki mechi ya watani ya jadi itakayochezwa Januari itakuwaje, namna atakavyokuwa akikaba Kevin Patrick Yondani kumkaba MEddie Kagere, ambaye Kagere anaongoza kwa kufunga mabao 6 katika ligi kuu Tanzania bara, pia akiwa ni mfungaji bora wa msimu uliopita akiwa na mabao 23. Beki wa Polisi Tanzania Idi Mobi aliitwa katika kikosi hicho kilichopita cha Taifa Stars. Alizungumzia ubora wa Yondani na ikiwa kuwa mshambuliaji mwenye roho ngumu kumpita beki huyo. Nimejifunza kitu kwa Kevin Patrick Yondani baada ya kucheza naye Taifa Stars. Ni beki makini na anafanya kazi yake kwa kujiamini. Wakikutana na Kagere katika mechi ya kirafiki, kutakuwa na ushindani mkali kuhusiana na namna atakavyokuwa akimkaba, lakini namna ambavyo pia MEddie Kagere atakao akitumia mbinu mbadala katika kuhakikisha kwamba anapata ushindi kunako mchezo huo, lakini pia anahakikisha anafunga, kwani itakuwa ni vigumu kwake kuweza kupata matokeo. Lakini kwa kuhakikisha kwamba atataka kuonesha kwamba yeye ni bora kuliko anayemkaba, basi atahakikisha anapambana vilivyo. Ikumbukwe MEddie Kagere amecheza michezo ya ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa michezo minne ya Simba Sports Club, mchezo dhidi ya JKT Tanzania, Mtibwa Sugar, Kagera Sukari pamoja na Biashara United, ambako michezo hiyo minne tayari ameshakwisha kuweka kambani magoli 6, ambako yeye ndo kinara wa ufungaji mpaka sasa, Simba ikiwa ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara ambako wana pointi 12 kunako ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa, ambako moja kati ya vitu ambavyo viliwasababisha kuweza kupata matokeo hayo pamoja na kujituma kwa mshambuliaji MEddie Kagere. Sasa wanaenda kukutana na Kevin Patrick Yondani, Kevin Patrick Yondani akiwa na timu ya taifa Tanzania, na upande mwingine wa pili ikiwa ni timu ya Rwanda, ambako yeye atakuwepo sehemu ya washambuliaji wa timu ya Rwanda ambako itakutana na timu ya Tanzania Taifa Stars. Wote hawa wanafahamiana vizuri, alishawahi kucheza kwenye mchezo wa watani wa jadi, lakini kwa msimu huu kabla hawajakutana kwenye mchezo wa watani wa jadi, basi wanakutana kwenye mchezo dhidi ya mataifa yao haya, Rwanda dhidi ya Taifa Stars, ambako tutakuwa tukishuhudia mchezo mzuri ambao utakuwa ukichezwa. Kipa wa Young Africans na Taifa Stars Metacha Mnata amesema Kagere ni striker mzuri, lakini wawe na tahadhari kama safu ya ulinzi namna ya kumkaba kwenye mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Amavubi, yani Rwanda, ambako utakuwa ni mchezo wa kuvutia sana kuweza kuona ni kwa kiasi gani Taifa Stars na Tanzania ikijiandaa kuelekea kunako mchezo dhidi ya Sudan wa CHAN, lakini pia Rwanda wenyewe ikijiandaa na mchezo wao wa CHAN wa kufuzu dhidi ya Ethiopia. Mchezo mzuri ni mchezaji mzuri ni yule ambaye anaujua ubora wake, udhaifu wake, wapinzani wake pia. Kagere ni mpambanaji, lazima akabwe vyema na kuhakikisha pia tunashinda mchezo Na tunavyojiandaa kwa ajili ya mchezo wa Sudan, ambako hayo aliyozungumza Metacha Mnata ambaye huenda pia akasimama langoni kama atapata nafasi hiyo kuweza kufanya hivyo. Lakini pia Meddie Kagere amekuwa ni mwiba wa kutia mbali, lakini pia kiani adui wa mabeki, akiwa rafiki wa goli. Anapoliona goli mara zote amekuwa akihakikisha kwamba lazima ahakikishe analiona kisawasawa. Karibu wakati mwingine tena uweze kuhakikisha una subscribe kwa channel yetu ambayo inachukua nafasi taarifa zote mbalimbali ambazo kuchukua nafasi huko ulimwenguni bila tatizo la aina yoyote ile. Basi ukitaka kupata taarifa zote hizi hakikisha una subscribe. Baada hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu kubwa ya familia ya Dream Online TV inayopata taarifa na kupokea taarifa kote ulimwenguni. Mimi ni Kevin Novert.